Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Machi 11 mwaka 2019 imeombwa kutumia nguvu katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Yusufu Ali maarufu kama Mpemba wa Magufuli na wenzake watano kwa sababu shauri hilo lipo tangu mwaka 2016. Yusufu na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6. Maombi hayo yametolewa na upande wa utetezi baada ya wakili wa serikali Candid Nasua kudai kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Anayeendesha shauri hili ni wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, kwa sasa yupo nje ya mahakama hii, anafanya majukumu mengine. Tunaomba tarehe nyingine kutoa hali halisi ya shauri hili, amedai Nasua. Wakili wa utetezi Neemia Nnkoko amedai rekodi zinaonyesha tangu mwaka 2017 kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika, hivyo wameshangazwa kusikia upande wa mashtaka kuwa upelelezi bado haujakamilika. Tunaiomba mahakama hii itumie nguvu, tunachotaka kujua hatima watu wetu, na rekodi zipo tangu mwaka juzi zinaonyesha upelelezi umekamilika, halafu leo hii mnatuambia eti upelelezi haujakamilika. Inashangaza sana, amedai Nnkoko. Kutokana na hatua hiyo, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba alisema rekodi zinaonyesha kuwa Oktoba 23 mwaka 2018 upande wa mashtaka ulidai upelelezi umekamilika, hivyo anawataka upande wa mashtaka wamueleze wakili wa serikali mkuu Nchimbi kuhusu kukamilisha kwa upelelezi huo. Hili shauri linatutesa sana, tunaulizwa kuna tatizo gani kwa kuwa hatutakiwi tuwe nalo hadi leo hii. Hii kesi ipo tangu mwaka 2016, hivyo nawaagiza mumwambie Nchimbi ile kauli aliyoitoa imefikia wapi, maana inatugombanisha na hawa washtakiwa, alisema Simba. Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 25 mwaka 2019 itakapotajwa tena na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka yao hayana dhamana. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi basi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni mtangazaji wako Alice Tupa.